Hey, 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 hey.
Mama Julie, usijali, itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa.
Nasikia tu nina sweat, nasikia roho moyo umepata amani. Nasikia tu hivyo like nasikia ni kama tu kitu imenitoka ndani.
Mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL and guys, thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, nisingekuwa ninyewe pale bana, tungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika, na for reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, subscribe tafadhali tena subscribe, tufike 250,000 pale, kisha baadaye mambo inakuwa ni fresh kabisa yani. So siku ya leo ni siku ambayo uko na one and only Dr. Mkali. Shikamoo. Uko salama?
Niko salama, labda
Aha. Ni vizuri umefika on time. Kwanza naona Mama Julie ndio ile pia yeye amefika on time. Nataka tuzungumze kidogo, tuone vile ambavyo utasaidia hii familia ya watu wawili, sababu naona sasa hivi umetuma moto kwa naitwaje, Sofia. Sofia kina mramba mbaya, atajua kwamba Kenya si yake wala hela haisaidii kitu chochote, si ndio doctor? Huyu mama alikuwa amenipigia simu akaniambia kwamba mambo sehemu yake yanaendelea kuwa mabaya, ndio maana amekuja hapa. Unakumbuka last time kuna vitu ambazo aliachiwa pale na niambia kwamba hayupo salama kabisa akitulia kwenye nyumba yake pale, ndio maana nikamwambia akuje na niko na imani kwamba utamsaidia.
mimi nitamsaidia, kila kitu itakuwa sawa.
Okay. Alright. Mama Julie, karibu sana.
Yes, person. Asante sana.
Uko salama?
Nashukuru niko salama.
Okay. Ni vizuri mami. Umeshindaje?
Umeshinda poa? Nafurahia kuwaona.
Maisha yanaendaje?
Kung'ang'ana tu tunapambana. Mungu ametusaidia.
Okay. Mzee anasemaje?
Mzee ana maneno lakini Mungu yupo.
Mungu yupo kabisa, si ni kweli?
Mungu yupo.
Right. Daktari, ndio huyu mama hapa. Hebu zungumza naye.
Wewe unasema kuna vitu ambazo zinakusumbua sana.
Ati nini?
Kuna vitu ambazo umetumiwa ambazo zinakusumbua.
Hapana.
Last time tukiwa na wewe, uliona vile yule msichana alikuwa amekufanyia.
Msichana mgani?
Yule wa kina nani naitwa Mariam. Kuna vitu ambazo amekutumia nikiangalia ambazo zinakusumbua. Mara ukiwa kwa usingizi zinakukujia, labda ukiwa unafanya vitu zako, na hizo vitu ambazo zinakusumbua, mimi leo nimekuja na vile ulikuwa umeniagiza nikuje, na mi nataka nikusaidie.
Umejua aje kuna vitu zinanisumbua?
Vile wewe unanifahamu, mi ni mtu mwenye niko na kibali, na kibali ambacho niko nayo huwa mimi naona kitu ambayo kimetendeka ama kitu ambayo kinaenda kutendeka. Na leo yangu hii kuja hapa, nimekuja kwa sababu yako. Kuna vitu ambazo umetumiwa, na hizo vitu ambazo umetumiwa, vile yule msichana mlikuwa huko akakufanya bubu, huwezi kuongea, hujielewi, na vile nilikutengeneza alikuja akaona kaa hii haijatosha, wacha kutumia vitu zingine zikaweze kukuangaiza.
Okay. So kwa hivyo unajua mi ni wakati tulikuwa na Julia msichana wangu na huyo Sofia, ni nyinyi mlikuwa mnaniambia kwamba nilikuwa nimekuwa bubu, sikujua. Ndio baadaye ndio nilikuja nikarealize kwamba nilikuwa siongei. Lakini sasa wakati iliisha hiyo time, sikuwa najua kama bado anafuatilia kunitafutia mambo zingine. Manake saa zingine hata nikiwa nimelala nasikia vitu zinatembea kwa akili. Saa zingine unasikia ni kama Nashikwa na jasho nyembamba, nina sweat usiku na nashindwa ni nini. So nilikuwa nafikiri labda ni ugonjwa unanishika ama ni kitu ilikuwa imenipata, lakini sasa nashindwa kwamba kuwa ni yeye, ni huyu msichana Sofia anafanya hivi.
Vile nimekuambia kuna vitu ambazo huyu msichana Sofia alikuwa amekurushia, na hizo vitu ndio zinakusumbua. Mara ulikuwa umetulia ama ukiwa kwa usingizi wako, hizo vitu ndio maana zinakusumbua, zinakukujia. Yeye ndiye amesababisha hizo mambo yote kuja kwako. Ndio maana leo hii nimekuja nikaweze kukusaidia, na wewe utakuwa sawa.
Na kwa sababu pia Baba Julie pia na yeye amekasirika na mpaka hata hataki kuniona, hataki kusikia nikiongea, hataki kuniona mahali popote. Inaweza kuwa pia ndiye yeye amechangia.
Kwa baba yeye kukasirika na hataki kusikiza mambo yako ni juu ya huyu msichana. Amejaribu kuingilia kati ya ndoa yako, so nataka kufunga ndoa yako ili kiza mkaweze kukosana na mzee wako. Na vile mlikuwa kutoka nyuma mlikuwa mmefanya mambo bila kumsikiza ama bila kumwambia, so na yeye ametake hiyo opportunity ya kuingilia kati ya familia yako.
Okay.
Na kila kitu itakuwa sawa, mimi nitakutengeneza na yeye sasa hivi hataweza tena kuingilia kwa ndoa yako.
Okay. Sasa ukishanitengeneza na itakuwaje naye kwa mtoto wangu Julie na mume wangu?
Kwake na yeye tutapatana na yeye kila kitu nitamtengeneza. Vile ile siku mlikuwa na yeye huko,
Nani?
Msichana wako, ona na yeye vile alikuwa amefanyiwa. Pia yeye alifanyiwa, lakini alikuwa anaongea maneno haitoki. Unasikia anaongea
Alikuwa na Starmer yani. Kwa nataka mfanye awe bubu kabisa.
So hata yeye nitakuja kumsaidia, na vile tutaweza kuonana na yeye leo hii, nitaweza kumkinga na kila kitu itakuwa sawa.
Okay. Oh, so kwa hivyo uko na suluhisho?
Niko na suluhisho. Na leo hii ndio imefanya mimi nikuja hapa nikaweza kutengeneza na kila kitu itakuwa sawa.
Okay. Haya, sawa sawa basi.
Sasa kama uko tayari mimi nitakutengeneza.
Nitakupea dokta hii sauti ndo uipate labda.
So mami, naomba tu unyooshe mkono hivi.
Nikunyoshe mkono wa kulia wa kushoto?
Wa kushoto. Haya. So sasa hivi kwa zile vitu ambazo amekurushia, huwa wakati huu umetulia ama wakati umelala zinakusumbua, mimi nataka nikuondolee. Na we mwenyewe sasa hivi utaenda kwa sawa, na kuna kitu kingine kwa yule msichana ataweza tena kukurudishia na hataweza kusumbua familia yako. Kwa kuna kitu kingine ambao umeniambia kwa sasa hivi amuelewani na mzee wako na hataki kusikiza mambo, na hata ukienda kumuongeleza, yani unapata yeye yuko busy na vitu zake kufanya. Juu ya yule msichana ameingilia kati ya ndoa yako.
Okay.
Na mimi hiyo kitu nitakusaidia na kila kitu itakuwa sawa. Na ninyi mtarejeana na uhusiano na bwanako vile mlikuwa kutoka nyuma.
Okay.
Haya.
Hey! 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 Hey!
Mama Julie, usijali, itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Mama Julie, sasa hivi I think kila kitu iko sawa.
Na hakuna kitu ingine itaenda kukusumbua, na nimekuondolea kwa zile vitu ambazo alikuwa amekutupia, na sasa hivi umekuwa sawa.
Asante. Asante. Sasa nifanye aje?
Unasikiaje sasa?
Nasikia tu nina sweat, nasikia roho moyo umepata amani. Nasikia tu hivyo like nasikia ni kama tu kitu imenitoka ndani.
Oh, so sasa hivi unasikiaje?
Nasikia nimeishiwa na nguvu. Hata kukaa hivi nasikia nimeshindwa. Hai.
Msaidie tafadhali.
Mama Julie ataenda kuwa sawa.
Na mbona ameanguka hivyo?
Na najua vitu ambazo alikuwa ametumiwa zilikuwa na nguvu. So vile zimetoka, so ndio zimefanya yeye asikie kitefutefu, ndio maana sasa nguvu zimemwishia. So kwa sasa hivi mimi nitamtengeneza na yeye atakuwa sawa.
Dokta, mama amepitia mengi.
Mama atakuwa sawa kabisa.
So alikuwa amerushiwa majini ama mapepo?
Kuna mapepo ambayo alikuwa ameruhusiwa, ndio hiyo mapepo ambayo nimeweza kumuondolea. Na hayo mapepo alikuwa ametumia kwake nguvu mingi sana, ndio maana umeona amesikia kidefutefu na akaweza kuanguka. So sasa hivi mama atakuwa sawa na kila kitu nimeshamuondolea na yeye atarudi sawa kabisa.
Mama Julie. Mama Julie. Pole. Uko sawa?
Niko sawa. Niko sawa. Lakini nasikia kusweat.
Nikusaidie kukaa?
Nitakaa. Nitakaa na nguvu.
Songa hivyo ndio usianguke mama.
Mama Julie, sasa hivi unasikiaje? Nasikia sasa hivi nguvu zimeanza kurudi ama bado nguvu hazijarudi?
Ai, inarudi lakini si kabisa. Kwani ni nini umefanya?
Mama, vile nilikuwa nimekwambia, kuna vitu ambazo ulikuwa umetumiwa, na yale mashetani ambayo ulikuwa umetumiwa yalikuwa anza wewe kumaliza nguvu kabisa, na hayo mashetani yalikuwa yameanza kukuchukua kila pande zako za mwili, na vile sasa hivi nimekuondolea, na ni vile nyinyi hamjaweza kuona vile hiyo mapepo imeweza kutoka. Mimi nimeona vile nimekufanya hivi nikaiondoa kabisa, nimeona vile yamepeperuka na yakaenda.
Oh. Maanake nilikuwa nasikia uzito kwa kichwa changu, nasikia saizi niko mwepesi. Nilikuwa tu nakaa naanza kusweat tu bure, saizi nasikia hata mwili unasikia kabaridi. Nimeshukuru sana.
Mimi nitakutengenezea kila kitu na nitahakikisha vile mimi nimekuambia mambo yako nimekusaidia, na kuwa na msichana wako mimi nitaenda kumkinga na hakuna kitu kibaya ambacho kitaenda kumtendekea.
Asante sana. Asante sana. Furaha yangu ni kuona mtoto wangu amefanikiwa, amefanya ndoa na ameishi na mume wake Oburu ambaye alikuwa amemposa.
Na
Na kusema ukweli, kama familia yangu itakuja kutulia, mzee atulie, hasira zile ako nazo ziishe, mtoto wangu apate ndoa na mimi nikuwe na amani, nitafurahia sana.
Kwa hilo mami niachie mimi. Mi niko na uhakika na vile mi nafanya mambo yangu. Najua mzee wako mi nitaenda kumtuliza na yeye atarudi kwa hali ambayo alikuwa kitambo. Na kwa kuwa mtoto wako Julin, mi nitamsaidia na yeye wakiwa na bwanake huko Mbura, na wao watakuwa vyema na ndoa yao itakuwa imesimama vile ilikuwa kutoka kitambo.
Asante. Asante.
Nimekuwa na wasiwasi mwingi sana, moyo wangu hujapata amani kabisa. Hata kutoka wakati tulikuwa tumepatana, nimesumbuka sana. Usiku sipati usingizi, mawazo yananisonga, nashindwa nitafanya nini. Nimeomba Mungu, Mungu amenisaidia kwa kiwango fulani, lakini nashukuru Mungu sababu anakusaidia hata kukuwa suluhisho kwetu.
Hiyo ni vyema. Na mi nitahakikisha kwa nyinyi mmepitia changamoto ambazo binadamu wanajaribu kuwapitizia, na mimi nitawasaidia kwa uwezo ambao Mungu mwenyewe amenipa.
Asante.
Na nyinyi mtaenda kwa sawa na kuwa watoto wenu sasa hivi kuna mambo ambayo magumu wanapitia. Mimi nitaenda kuwaepuza kwa hayo mambo, na wao watasimama kwa ndoa yao, na wao watasimamia kufanya vitu ambazo wao walikuwa na amani na ama walikuwa na ndoto yao kufanya.
Okay.
Yeah.
Tashukuru sana.
Na kila kitu itakuwa sawa. Na I hope mimi nataka tupatane na msichana wako, ndipo nikaweza kumtengeneza na yeye. Pia kuna vitu ambazo na yeye pia yeye ameruhusiwa, ndio nikaweze kumtoa hata yeye akapaki vile wewe sasa hivi umekuwa sawa.
Asante sana. Asante.